Luis Jose Miquissone amekuwa akiimbwa sana, hayupo katika ubora ambao wanasimba walikuwa wakiufahamu kabla ya yeye kwenda kwa Waarabu, lakini alivyorejea hapa ni anajitafuta taratibu taratibu. Michuano ya Mapinduzi, game ya kwanza watu pia walikuwa na nafasi ya kumlaumu, kasahihisha yale makosa. Kwenye gemu ya jana dhidi ya Singida ameonyesha kile ambacho mwalimu alimwelekeza katika zile dakika ambazo alipewa. Unaona nini kwa Luis Jose Miquissone kama ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports?
Unajua mtu mpira ukiujua unaujua. Si umenielewa? Halafu mpira una jambo moja. Mpira kama utakuwa unakaa mwezi miezi miwili, mpira nao unakusahau. Sawa sawa, mimi Muislamu, katika imani kuna masomo yetu ya Qur'ani. Tunaelezwa na sio tunaelezwa kwa sababu mimi nimesoma kiasi, sio sana. Qur'ani ukiiacha, yani kama hujiedirishi kusoma kila wakati, naye inakuacha.
Inakuacha. Sahihi.
Si umenielewa? Nayo inakuacha. Matokeo yake unaingia labda kwenye kusali alhamdu, sijui unaanza na aya gani sijui. Unaghafilika kila wakati. Ndio sawa na mpira. Mpira ukikaa miezi miwili mitatu hujacheza, yani hujapata namba za kutosha kucheza, basi unakwama. Sasa Miquissone si tuitaka kufanya makosa ama baadhi ya mashabiki wengi, ndio hili kitu mara nyingi nasemaga, kama wewe unaona kwamba huwezi kuvumilia na kwenda kuangalia mpira, bora ukae nyumbani kuliko kutukana tukana wachezaji. Haisaidii. Ile kazi ngumu.
Sahihi.
Wewe ukipewa kazi ya kufanya mazoezi peke yake, ukipewa kazi wiki moja tu mle, wewe ukirudi nyumbani kwako wewe hutaki chochote cha kufanza. Taabani. Sasa kila siku tunapenda kuwatukana wachezaji na nini.
Mwili unauma.
Sasa anawaumbua. Juzi ile kawaumbua mtoto yule Karabaka, kutangazwa tu mitusi chungu mzima kwenye mitandao.
Karabaka.
Anafunga goli wanamsifia. Ah, kumbe mtu. Hii ndio shida. Alafu sisi mashabiki wa Simba bwana, kutetea wachezaji wetu hatujui.
Na limekuwa changamoto sana hili swala.
Imekuwa changamoto hili la sijui niseme limekuwa sugu labda. Young Africa mchezaji hata we mbovu vipi, viongozi wamefanya makosa kumleta kwao, lakini hata siku moja usikii wanalaumu viongozi ama wanamlaumu mchezaji, hata siku hii, hata siku moja.
Hata siku moja.
Lakini sisi mchezaji mmoja tu akinani akikosea pale, basi tayari mitusi. Mitusi kwenye mitandao, uhuru wa mitandao mliotuletea huu, basi akipata kitonge kama hichi anatukana, anafanya nini? Hii sio desturi na wala sio mpira wala hujengi hata siku moja.
Timu ya kujenga.
Hata siku moja huwezi kujenga, kwa sababu yupo mtu mtaalamu anawaangalia wale, ama wapo wataalamu katika jopo lao la benchi wanawaangalia wale. Wewe unatukana, utakwenda kumrekebisha? Huwezi kumrekebisha wewe, isipokuwa wataalamu wenyewe wanajua namna gani mimi ya kumrekebisha huyu. Sasa Miquissone alikuja hapa, kwanza alikuwa mzito, kwa sababu pesa anayo, milioni 90 kwa mwezi Uarabuni, wewe fedha unayo, huwezi kufanya masiara.
Sahihi. Miquissone.
Sasa umetoka kule unalipwa milioni 90 kwa mwezi na marupurupu yapo hapo. Wamechukua ubingwa wale wa Afrika, na yeye vile vile marupurupu yameingia. Sasa fedha anayo. Alipokwenda kwao kwa Cabo Delgado, yeye akaonekana kama ndo rais wa Msumbiji. Sio, umenielewa?
Luis Jose Miquissone.
Luis Jose Miquissone. Sasa ikawa naye amejiacha. Mke anaye, sijui sasa hivi kama anaye mtoto au vipi, akajiacha sasa mwili.
Magari yanayo
Magari anayo, nyumba ipo safi, hajawahi kupata. Yule kuendesha boda boda.
Miquissone
Miquissone alikuwa anaendesha boda boda kwao Msumbiji.
kabla ya kuja hapa Tanzania.
Kabla ya kuja hapa, picha zake za mwanzo kabisa anatuonyesha yeye alikuwa na bodaboda yake mpakani pale, anabeba abiria, analeta Mtwara huko, anatoa pale, anapeleka hivyo. Pale tulipofungua tawi sisi Simba Sports. Ndio yule mahali pake. Sasa watu tulikuwa tunapenda kudharau watu, haisaidii kabisa, haisaidii. Wewe angalia wenzetu kule wanaye Hafidhi Konkoni anaboronga kweli kweli, wanaye pale yule waliyemleta pale kwa ajili ya densi siku ya utambulisho wake pale, akasakata densi, akasakata densi sana, na anaboronga vile vile.
Yes. Haswa Skudu Mkudubela.
Halafu wanaye Gift, si mene Fred huyo beki wa Uganda, alikuwa anachukua nafasi ya Juko Mrushidi kule Uganda, kaja hapa ulimi huu, Lakini wasikii Yanga kunani kupiga kelele.
Fred. Na bado wanawapa maua yao.
Lazima, yani wakipewa mechi akicheza akipiga chenga tu Yanga wote wanafurahi. Lakini sisi Simba sijui ndio tunajua sana mpira.
Propaganda ipi inayowatafuna Simba kwa kuwabeza wachezaji wenu? Ni nini tatizo?
Hii tunaitengeneza wenyewe. Kwa sababu tunaitengenezaje? Vijana wengi walioko Young Africa pale katika upande wa habari, karibu wote wana mapenzi ya Simba. Sasa wale wale ndo wanatutengenezea fitina. Na huku mijitu ya huku, kwa sababu wanajua wale wetu na wanajua hawa watu sio sawa sawa, basi nao tunalibeba.
Yaani Mzee Mtitu unamaanisha kitengo cha habari cha Young Africans, wale wote walioko pale ni mashabiki wa Simba.
Kitengo cha habari. Naam. Sana. Sisi tunawajua. Tunawajua. We Privadino lini kawa Yanga?
Unaniweka vibaya. Mimi nilitambua baada ya kutambulishwa kwa mapenzi yake ya nyuma sikuwa nayajua.
Mpaka leo hawezi kuvaa jezi ya Yanga.
Kwani avae yule jezi yake?
Lini kavaa wewe umemuona katika utambulisho? Utamkuta na kitai chake toka kifunga basi. Yule mtoto toka yuko Radio Uhuru, ametoka pale sijui Channel 10, amekwenda zake Clouds. Tunamfahamu vilivyo. Tena kuna wakati pale nani Clouds pale alijitambulisha kabisa.
Club. Yeye ni Simba Sports.
Sasa mimi mfuatiliaji sana wa vyombo vya habari ujue. Hii headphone unayoiona hii kazi yake kubwa mpira na habari za dunia basi.
Hadi Msondo Ngoma.
Hapa hata Msondo Ngoma sisikilizi sana. Lakini mpira pamoja na habari za dunia basi. Tena habari zangu BBC na taarifa habari yangu ya Tanzania hapa nikiipata asubuhi basi nimemaliza.
Twele.
Lakini football ndio inayoongoza kwenye headphone hii. Kuanzia uchambuzi, kuanzia magazeti, kila kitu napata humu.
Mnafanya vipi kujinasua kwenye hiki ambacho kinawatafuna mashabiki wa Simba?
Gumu. Hilo gumu. Kujinasua hapo pagumu. Kwa sababu mijitu mingi tayari ubongo wao ushaoza na propaganda. Zile propaganda alizokuwa anazifanya mtu mmoja yule aliyetoka huku kwetu akaenda kule, basi zile zile sasa ndo bado tunazo sisi. Tunaona kwamba zote ni sawa ambazo tunazungumziwa ni hivyo hivyo ndivyo tunavyotaka.
Kinachosemwa mnaona ni sahihi kusemwa,
Ni sahihi Lakini kulirekebisha hili gumu. Labda tupate mtaalamu kwelikweli. Huyu mtoto Ahmed Ally anajitahidi lakini bado anachemka. Anajitahidi kweli kutaka kunasua. Lakini sasa anazungumza tu kwa mdomo sana.
lakini bado
Yaani propaganda zao wale ushawazungumza wewe ushawasikia wanazungumza zungumza ovyo. Privadino ushamsikia hata siku moja?
hapana.
Kwa nini umsikii?
Anampa nafasi meneja wa habari,
Naye vile vile akizungumza yeye anazungumza habari za kuzodoa tu, anazodoa kidogo basi. Kama juzi alikuwa kule anasema tunajua tuna goli letu moja pale kwa Ayubu. Yaani siku tunacheza nao wao wakimweka Ayubu tu goli moja tayari kabla hata hatujacheza.
wanaanza kuharibu kisaikolojia kabla mjakutana nao.
Alafu watu wengi wa Simba wanamfuata yule mtoto mdogo kabisa hata kamasi hazijakauka. Lakini huyu Ally Kamwe ana ukubwa gani wa kusema eti anaweza kutengeneza propaganda?
Nani sasa, Ahmed au Ally Kamwe?
Hata elimu yenyewe mimi hanipiti yule kwa elimu. Pamoja mimi sikusoma mambo ya habari.
Lakini kwenye suala la mpira mkiweka mezani,
Hawezi kunitoa yule. Mimi namtoa kavu. Hana uwezo huo.
takwimu
Hana rekodi yoyote ya mpira eti mie yule anitoe, hana.
ndo nafasi tayari anayo pale Yanga.
Ndio hivyo, kwani riziki ikitaka kuanguka, hata mimi hapa leo unaweza kusikia mara afisa mtendaji wa kata. Riziki hiyo tu.
Umefikaje hujui? Kumbe
Imeamua kuja tu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameamua kushushia.
Kafikaje huyu? Kafikaje huyu mara watu wanakuja visununu sasa kina mwenyekiti. Kwa nini kapewa mwenyekiti nani afisa mtendaji wa kata?
ukitolewa wewe tayari ushakuwa na shaka.
Mbona elimu yake haitoshi?
Elimu yake haitoshi, hakuna hicho. Natazama wakati mwingine busara.
Ndo zinaamua.
Sasa nakuja na wewe kwa mimi nakuwa afisa mtendaji wa kata.
Kwa kumalizia sasa, una lipi la kuambia, kwa sababu tumezungumzia propaganda ambazo zinawatafuna mashabiki wa Simba. Lipi unalo la kuambia ikiwa ni sehemu ya ushauri kuyafanyia kazi yale ambayo haya yanaenda ndivyo sivyo?
Ushauri wangu wana Simba, naomba watulie. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta sana mtaalamu wa mpira katika Afrika.
Ndio huyu tunaye sasa Benchika.
Benchika.
Sawa. Halafu yule jamaa kwa wale wachezaji wote hakuna hata anayempata. Unajua naye age naye inasaidia. Wale walikuwa na mdharau Robertinho akiangalia kijitu chenyewe kidogodogo, alafu wanaona huyu mbona sisi hatusumbui huyu, hata kumburuza tunaweza kumburuza mishuti. Umeona? Naye anaogopa. Lakini huyu jamaa, alafu hata mkwanja alikuwa yule hana mrefu sana, lakini huyu mkwanja wake hakuna hata mchezaji mmoja anayeweza kufikia mkwanja wa Robertinho wa Benchika.
Benchika.
Sasa wao wenyewe wanaona huyu mtu wao wenyewe inabidi watulie, wafuate maelekezo yake.
Inabidi watulie.
Kama hutaki kufuata maelekezo yake kwenda. Kama hutaki kufuata maelekezo yake Benchika, kaa kule, nitakuita baadaye. Katafutiwe kazi ofisini huko kwa kina Try Again, kwa kina Mangungu, katafutiwe kazi huko. Lakini sio kazi ya mpira hapa kwangu, sitaki. Unatoka pale unaondoka.
Ndivyo wanapomaliza.
Ndivyo anavyomaliza Benchika. Unajua ukiwa mtu mzima unaweza ukamtengeneza mtu kisaikolojia naye.
Sahihi.
Wala hata utafuti nguvu nyingi. Eti sijui uende kwa katibu mkuu, mtendaji mkuu mkazungumza. Yeye anakutoa tu katika eneo lake. Mimi si ndo nchaji. Toka hapa nenda huko kwa Habibu. Kafanye kazi huko. Yeye ndo atajua anakupangia kazi gani. Kama kufagia, kama kutengeneza, kuchemsha chai utajua huko. Lakini hapa kwangu hakuna.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru kwa mara ya kwanza leo naongea na chombo hiki, na niwatakie Watanzania salama na amani katika nchi, na AFCON kule iende vizuri, turudi sisi hapa tuendelee na ligi yetu, na vile vile wanasimba watulie, kwa sababu sioni katika swala la kuwa wanapaniki sana. Tuachie wataalamu wafanye kazi yao. Wataalamu wote wapo pale, wote wapo pale Simba sasa hivi. Tuwaache wafanye kazi yao, matunda yanakuja, wala hata sina shaka.